Okay, basi leo tunaianza safari yetu mpya na mashine safi wanaita Bon Appetit, lakini pia unaweza kuita Your Majesty. Basi mashine safi hii hapa inaanzia miaka ya zamani, Korea ya zamani, wakati huo inaitwa Joseon. Na hapa tunawaona walinzi wa kifalme wako na binti ambaye wamemfunga kamba, wanampeleka kwa mfalme. Binti huyu ni mpishi anaitwa Yeon Ji-young na leo ameitwa na mfalme, ana makosa ya kujibu hapa. Basi wanaingia kwa mfalme, na kama unavyojua Korea ya zamani ilivyokuwa, mfalme huwa anakaa na mawaziri, wasomi wale scholars, pia na viongozi wengine wengine, makamanda wa jeshi wanakuwa pembeni yake kwa ajili ya kumshauri. Sasa mfalme huyu ana mdomo wa tofauti. Wanasema ana uwezo mkubwa wa kutambua chakula kitamu na chakula kibaya. Yaani mdomo wake unajua sana kuchambua radha. Sasa watu wa namna hii kwa Kiingereza wanaitwa gourmet. Kwa Kiswahili sijui ndo kidomo, sina uhakika. Lakini pia huyu mfalme anafahamika kama mfalme katili kuwahi kutokea na anaitwa Yi Heon, lakini binti anamfahamu kama Yeon Huigun. Ndo majina wenzetu hayo, lakini utafahamu tu hapo mbeleni kwa nini binti anamfahamu kwa jina tofauti na jina lake. Haya basi, mfalme anasema jana usiku huyu binti kanipikia chakula ambacho kimenichanganya kabisa mdomo wangu. Mfalme anachomoa jambia, binti anaanza kuona Israeli anasogea. Sasa mfalme anasema kuanzia leo naamuru huyu binti. Kila mtu anatulia, anasikiliza hukumu ya mfalme, anaamuru huyu binti afanywe nini? Na mfalme anasema awe mpishi mkuu wa ufalme. Abe, kila mtu anashangaa, mpishi mkuu kivipi? Mpishi mkuu? Mpishi mkuu anatakiwa awe mwanaume, huyu ni mwanamke, inawezekanaje? Kuanzia leo unatakiwa unipikie chakula bila kufeli, lakini kama ukirudia chakula kimoja mara mbili au chakula nisipokipenda nitakutoa uhai. Sasa binti anachoka, mambo gani tena haya? Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mpishi wa hoteli kubwa ya Ufaransa, lakini leo nakuwa mpishi wa katili. Kwa hiyo una lolote la kusema au unataka nikutoe uhai sasa hivi? Mfalme anainua upanga, binti akajua ehe, palapanda Italia, lakini mfalme anakata kamba. Hey, aamini macho yake, anahakikisha kolomelo lipo kweli au limetoka. Binti anawaza, huyu mjinga hata kama sio leo atakuja kuniua siku moja huyu. Inabidi niishi ili nirudi nyumbani kwa namna yoyote ile. Sasa anaamua kujiongeza. Mfalme, mimi nina makosa kukuchanganya na chakula changu. Japo haya makubaliano kiukweli hayako fair. Nitakupikia chakula mpaka siku ninayokufa. Mawaziri wananong'ona tu, na hisi wanashangaa mambo gani tena haya, mambo ya chakula kwenye baraza la mawaziri. Lakini mfalme ameridhika, anarudi zake kukaa. Na binti anasema, jina langu ni Yeon Ji-young. Unaweza usiamini, lakini nimetokea mwaka 2025. Unajiuliza nimefikaje hapa? Kiukweli. Haya basi, na moja kwa moja tunakuja mwaka 2025 ndani ya nchi ya Ufaransa katika mashindano ya mapishi wanayaita La Peole Diol, kama vile kwenye mpira kuna Ballon d'Or, au sio bana? Na usisahau kwamba tumerudi nyuma ya muda, yani hii ni kabla ya binti kurudi miaka ya zamani, miaka ya Joseon. Lakini pia hii ndio fainali, yani leo ndio anapatikana mshindi. Sasa binti anawasha jiko linagoma kuwaka, inabidi kuomba msaada. Samahani mheshimiwa. Na kijana anasogea, nini? Kuna shida? Jiko langu halifanyi kazi. Sasa huyu kijana anaanza kukagua shida itakuwa ni nini, lakini muda unazidi kwenda, kengele zinapiga tu, bado dakika 4, na muda ukiisha hujamaliza kupika unakuwa umefeli automatically. Lakini pia mshindi wa leo atapokea euro 100,000. Sasa binti akaona muda unakwenda, ili jiko litamfanya afeli. Akaanza kukumbuka njia za wahenga, kwani wahenga walikuwa wanapikaje bila jiko la gesi? Na baada ya kujifikiria, anaamua kwenda kuchukua majani. Majaji wanashangaa, huyu vipi tena? Anakimbia mashindano au? Lakini binti anayataka majani ayatumie kupika badala ya jiko la gesi, maana limegoma kuwaka. Haya bana, mambo ya mapishi haya. Anataka kuwasha moto, kijana anamzuia. Madam, unafanya nini? Umechanganyikiwa au? Kidogo, hauwezi kuwasha moto na hivyo vitu, hauruhusiwi. Binti anamgeukia, anasema hakuna kitu kibaya kama chakula ambacho hakijaiva. Na huu ni msemo wenu wa Faransa, si ndio? Ni msemo sahihi. Basi binti anaendelea kuwasha moto ili apike. Muda unakwenda bana. Lakini kila mtu anashangaa, wapishi wenzake wanashangaa, wanamwangalia jaji, anasema mwacheni. Ngoja tuone, si mapishi bana, acha mtu apike.
Sasa binti anaanza utaalamu wake, au niseme uchawi Maana kama mchawi vile, maana anapika kama vile anafundisha biolojia, mara sijui HO2 sijui mambo ya aroma, sijui carbon dioxide, anafanya nyama iwe laini, anatengeneza kitu bana, bomu hilo. Wanakumbushwa dakika zimebaki 2, kwa hiyo wafanye haraka, muda unaenda kuisha. Lakini vyakula vilivyopikwa hapa, unaweza ukatamani uwe jaji, uende ukaanze kuonja yani. Unaweza ukaanza bwana, hebu nionjeshe kwanza. Hii tunaanza introduction ya kuonja. Bado kuonja kwenyewe. Maana hii misosi mpaka njaa inaanza kuuma. Haya, wa kwanza amemaliza na wanaambiwa dakika zikiisha hauruhusiwi kuendelea kupika. Mikono unaitoa mezani kama darasani nzizo, karamu juu. Yeon anaendelea kuandaa, anaweka mambo sawa, lakini muda umekwisha, zimebaki sekunde tu. Mwingine tena kamaliza, kabaki binti peke yake. Sasa Yeon anaweka finishing touches, tunasemaga ile kumalizia malizia, marembo marembo. Chakula sio kula tu, chakula pia ni muonekano. Yaani muonekano unatakiwa umshawishi mlaji kwamba mimi ni mtamu, au sio bana? Ila mimi sijamaanisha hivyo. Basi sekunde ya mwisho kabisa na Yeon pia anamaliza. Ni muda wa majaji kuonja na kuamua kipi chakula bora, kipi chakula kitamu. Haya, wanaita la pehole di holle. Sasa majaji wanapita kwa kila mmoja mmoja, wanauliza, chakula chako ni chakula gani? Hii inaitwa Hunkari Bagendi au kwa Kituruki furaha ya sultani. Iko vizuri, lakini sidhani kama sultani angefurahia hiki chakula. Sasa mpishi wa pili anasema miaka ya zamani karafuu ilikuwa ina thamani kuliko dhahabu na viongozi walikuwa wanatumia kiungo hiki ili kujivunia nguvu yao. Hii combination kiukweli haijakaa sawa. Habari zenu wakuu, hii inaitwa Turkish Rolled, chakula pendwa cha Marie Antoinette ambaye alikuwa ni mke wa Louis wa 16. Enjoy. Na baada ya kuonja, mmoja anasema kila nikitafuna nasikia ladha mpya, lakini unaona hii nyama uliyoiweka katikati inaendana na viungo vingine ulivyotumia. Haya, ni zamu ya binti. Jaji anasema na kuona mpishi ulivunja sheria leo. Chakula hiki kinaitwa Vujon Fatabujon, ni nyama ambayo imelainishwa kwa moshi wa majani na mchuzi wake umetengenezwa kwa mifolo blackberry, ambayo hii inaleta uchachu, na hii hapa ni soya pure iliyochanganywa na halili nyororo, alafu inawekwa na mayai ya samaki yenye rangi ya machungwa. Nasikia harufu nzuri sana. Rangi ya nyama ni nzuri kuliko nilivyotegemea. Hiki ni chakula cha kifalme na nimekiandaa kwa kutumia tekniki ya zamani ya kutumia majani, tekniki iliyoanzia ndani ya Joseon. Ilianzia Joseon, ndiyo, miaka ya zamani wakati Korea inaitwa Joseon, kulikuwa na mfalme aliyeitwa Yeon Huigun. Alikuwa ni mfalme katili, lakini pia alikuwa anajua sana kuhusu chakula, na hiki chakula kilikuwa chakula chake pendwa. Haya, baada ya maelezo ni wakati wa majaji kuonja chakula, na baada ya kuonja wewe sio poa, dada anapika bana, dada anapika. Yaani chakula ni kichachu lakini ni kitamu. Alafu kapikia majani. Unajua tekniki ya kupikia majani sio mchezo. Lakini nyama imetoka ikiwa perfect. Na pia sisikia harufu ya moshi kabisa. Yeon anakuambia merci beaucoup, yani asante. Basi mtangazaji anasema ni wakati wa kutangaza mshindi wa msimu wa 5 wa La Perle d'Or, mashindano yaliyochukua mwezi mzima, na leo anatangazwa mshindi atakayeondoka na kitita cha euro 100,000 taslim, milioni 282 za Kitanzania, na pia atapewa ajira ya kufanya kazi kwenye hoteli maarufu, hoteli kubwa itwayo Michelin. Basi kila mtu anatulia kusikiliza mshindi wa leo ni nani, na mtangazaji anasema mshindi wa leo ni Madam Yeon Ji Young. Hey, binti amini macho yake, furaha alionayo sio kitoto Na anaambiwa asogee mbele ili aweze kupokea pongezi, maana mbali na pesa kuna kombe fulani anapewa. Anaambiwa chakula ulichopika, umepika mwanamke. Hey, chakula kilikuwa kiko vizuri baraa. Yeye anashukuru tu, merci beaucoup, merci beaucoup, shukuru, shukuru. Haya, baada ya hapo anarudi hotelini, anajipongeza kwa waini, analiangalia kombe lake bana, La Puel d'Olio. Usiku mzuri sana huu. Usiku mwema Paris. Anagonga cheers na ule mnala. Basi ni asubuhi ya siku inayofuata na binti anaongea na baba yake kwenye simu. Anampa taarifa kwamba ameshinda. Kapewa pesa nyingi kweli kweli, na pia akapewa kazi kwenye hoteli kubwa. Na mzee anasema kazi nzuri sana, najivunia wewe, lakini unarudi leo? Binti anasema ndio najiandaa hivi. Najua umechoka sana. Kwa nini usipumzike urudi kesho? Maana leo kutakuwa kuna kupatwa kwa jua. Kupatwa kwa jua? Mbona ndio safi zaidi? Ina maana nitashuhudia nikiwa kwenye ndege. Alafu kuna kitabu naomba uniletee. Kitabu? Mzee anasema ni kitabu cha kihistoria cha Joseon na amemwomba rafiki yake ampelekee binti ili binti amletee. Kwa hiyo anamuomba asije akasahau. Na Yeon anasema okay sawa, nitakupigia nikifika. Basi anapotoka anapitia kwenye sanduku la posta, anaangalia kama kitabu kimeshafika, na kwa bahati nzuri anakuta tayari kimeshafika. Kwa hiyo anakichukua anaondoka nacho.
Haya, safari imeanza. Yuko ndani ya ndege na kama kawaida wanapewa chakula, mambo safi safi. Na Yeoni baada ya kukiangalia chakula anasema huu mkate nitakula baadaye. Kwa hiyo anauchukua anaweka kwenye koti. Anafungua chakula cha pili, sijui chakula gani, sijui makande, hata sikielewelewi. Lakini binti anasema afadhali niliibeba. Anatoa kiungo fulani, anasema Mkorea hawezi kuishi bila chachandu. Hii wanaita gochujang, lakini ni chachandu. Na rubani anasema mabibi na mabwana, huyu ni captain anaongea. Ukiangalia dirishani utaona kitu kizuri sana, maana ndege yetu inapita karibu kabisa na kupatwa kwa jua. Na inaaminika kwamba ukishuhudia tukio hili ukiwa hewani unapata baraka na bahati kwenye maisha. Sasa huyu anapojaribu kupiga picha, kwa bahati mbaya anamwagia binti kahawa. Anasema nisamee sana, samani. Sasa anamuita mhudumu aje kuwasaidia, lakini binti anasema kwamba hamna shida, hamna tatizo. Lakini anapoangalia hivi anagundua na begi lake limeloa, na hii inamchanganya. Anaamua kutoka haraka haraka kuelekea msalani. Anaenda kuangalia kama vitu ndani ya begi vipo salama. Anaingia msalani, anajifungia. Na jambo la kwanza kuangalia ni kile kitabu. Kwa bahati mbaya anakuta kimeloana. Anasema sasa nitafanyeje? Hichi kitabu ni kitabu maalum. Basi anaamua kutumia tishu na maji ili kukisafisha. Lakini anapokiinua hivi anashangaa jina la hiki kitabu, Mangluk. Wakati huo huku nje kupatwa kwa jua kunaelekea kukamilika. Lakini binti anaanza kukichunguza hichi kitabu, kinahusu nini? Na anapokifungua hivi anashangaa ni mapishi. Anasema ni recipe, yani njia za kupika chakula fulani. Recipe. Ina maana hiki ni kitabu cha mapishi. Na peji ya mwisho anakuta imechanwa. Anajaribu kusoma kipande kilichobakia lakini anashindwa kusoma vizuri, ni lugha ya zamani. Anaamua kurudi peji ya kwanza lakini anakuta imeloana. Yani hapo anachanganyikiwa zaidi. Maana hiki kitabu ni kitabu special kama vile vya makumbusho. Anaendelea kujaribu kukisafisha kikae sawa, lakini anaposafisha hivi anaanza kuyasoma maneno yaliyoandikwa hapa mbele. Kwako mpendwa wangu, kama siku moja ukisoma hiki kitabu, nataka urudi upande wangu. Anavyokisoma kitabu kinawaka, lakini yeye hajaona. Anasema ha, kitabu hiki ni cha mapishi ya Joseon au cha mapenzi ya Joseon? Wakati huo sasa huku nje kupatwa kwa jua kunakamilika, na ghafla mtikisiko unaanza, taa zinazima na kuwaka, muungurumo wa radi, binti anaanguka huku na huku. Wakati huo kitabu kinaendelea kuwaka. Sasa anajaribu kugonga aombe msaada, lakini cha ajabu huku nje hali ni shwari, ndege imetulia, hamna misukosuko yoyote. Ina maana yanamtokea msalani peke yake. Anajaribu kufungua mlango lakini wapi, choo kinageuka geuka mzee, na ghafla anarushwa juu, anakuja anajigonga kwenye kioo. Huku nje jua limeshapatwa tayari, na inaonekana hiki kitabu kinashirikiana na kupatwa kwa jua kufanya uchawi fulani hapa, uchawi ambao binti anauona haamini macho yake. Na ghafla anachukuliwa kutoka msalani, anaingia kwenye kitabu na kisha anatokezea upande wa pili, anaanza kusafiri katika muda, yani anaelekea miaka ya nyuma. Hiyo ndo safari ya kitabu bana, kinampeleka miaka ya nyuma, miaka ya Joseon, ambako tulimuona mwanzo kabisa akiwa na mfalme, na moja kwa moja anaangukia porini kwenye mtego, mtego unaofyatuka na kumshikilia. Kwanza anazimia kidogo, safari sio ya mchezo. Lakini hapa yuko Joseon, yuko miaka ya nyuma sana na alipokuwa, na pia yuko porini. Haya, wakati huo ndani ya Joseon, leo mfalme yupo mawindoni, anawinda wanyama. Wanamuita mfalme katili kwenye historia, lakini hayuko peke yake, yupo na kundi kubwa sana la watumishi wake. Yaani huyu mnyama leo imekula kwake. Basi mfalme yuko mbele kabisa, anaongoza msafara. Hauruhusiwi kukaa mbele ya mfalme kwenye mawindo. Yaani hiyo ni sheria, sio kwamba anawazidi wote mbio. Wajifanye mjuaji sana ukae mbele, unapewa kesi. Sasa mfalme anavuta mshale kwenye upinde, lakini anapata kumbukumbu ya siku ambayo mama yake alitolewa nje na mfalme, mama yake ambaye alikuwa ni malikia. Sasa inaonekana kama vile kuna kesi walimsingizia, sina uhakika, tutafahamu mbele ya safari. Lakini alipojaribu kwenda kumsaidia, kuna Enuchi alimzuia na akamwambia avumilie, ajizuie, maana hana nguvu ya kumsaidia. Na baada ya kukumbuka hizi kumbukumbu, mtaalamu anaachia mshale kwa hasira, mshale ambao moja kwa moja unaenda kumchoma yule mnyama. Na kwa utaratibu wa Korea zamani, ili windo likamilike, lazima asogee ammalizie huyo mnyama. Hapo ndo windo limekamilika sasa, kwamba yeye ndiye amemwinda huyo mnyama. Enuchi, ndio mtukufu. Anampa mfalme kitambaa ajifute. Waambie askari wampeleke huyo mnyama kwenye jiko la mfalme. Sawa mfalme. Lakini kumeanza kuwa na giza, kwa nini usirudi kwenye jumba la kifalme?
Wale waasi waliokuvamia mara ya mwisho wakati unawinda wanaweza kukushambulia tena. Mimi nina hofu mfalme. Unasubutu vipi kuongea kitu kama hicho? Mbona unakuwa muoga sana? Samahani, leo ni siku special sana. Siwezi kukatisha mawindo katikati. Ina maana mfalme anaendelea na mawindo. Haya, wakati huo kwenye ufalme huku, leo ni siku ya tambiko muhimu sana kwa Wakorea wa Joseon, tambiko la kupatwa kwa jua. Lakini tatizo ni kwamba mfalme anatakiwa awepo, lakini mfalme yupo kuwinda. Kwa hiyo huku ndani Queen Dawaga amewaka. Una maana gani mfalme hayupo? Na huyu ndo Queen Dawaga, bibi yake na mfalme. Naomba unisamee, nimefeli majukumu yangu. Hili ndio tambiko la mfalme kusamehewa dhambi zake. Lakini mfalme ni kama haoni umuhimu wake. Badala ya kubaki hapa ili afanye tambiko, inatosha, umeshaongea vya kutosha. Ina maana bado tujamjua mfalme. Sasa huyu madam hapa anasema ni kwa sababu ya mwanamke. Kuna mwanamke ambaye wasomi wameandamana wanataka adhibiwe. Kwa hiyo mfalme ndo ameenda kuwinda kwa hasira. Unamaanisha kwamba huyo mwanamke ndo sababu ameenda kuwinda? Yaani siku haiwezi kupita bila kelele kuhusu huyo mwanamke. Sasa Queen Dawaga anaanza kuwaza kwamba kweli ndo sababu hii, au inawezekana mfalme anakumbuka kilichomtokea mama yake, maana alikufa miezi kama hii hii. Haya, upande wa pili kwenye tambiko, viongozi wanalalamika kwamba hii sio sawa, mfalme anatakiwa awepo hapa. Kwenda kuwinda siku ya tambiko ni dharau. Anajua kabisa kwamba tambiko ni la muhimu, lakini eti ameenda kuwinda. Inawezekana kuna mtu ametenda au amesema kitu cha kumuuzi mfalme, lakini anawaza tu, sijui atakuwa ni nani. Ha, unanuka pombe. Umeshakunywa pombe asubuhi asubuhi? Asubuhi? Hey, kumbe ni asubuhi. Ah, kweli nimekunywa kabla ya kuja hapa. Lakini mbona katibu mkuu wa ufalme simuoni kwenye tambiko? Ameenda tena kwenye Chai Hong. Yaani ufalme unaharibika kabisa mtukufu. Ufalme wetu unaharibika kwa sababu mfalme wetu anapenda tupisi tuzuri. Jamani, tambiko bado linaendelea. Kwa nini nani anayecheka kwa sauti huyo? Embu nyamaza basi. Nyamaza, nyamazeni. Huyu anayefanya utani ni Prince. Msimuone hivyo, anajiamini sana kwa sababu ni Prince wa ufalme. Haya, upande wa pili, baada ya mfalme kupumzika, anainuka, anawaambia watumishi wake kwamba leo atakayewinda wanyama wengi anapata zawadi yake maalum. Na hii inawapa watu vibe, watu mfalme unyama sana, mfalme unyama. Mfalme, kuna tatizo. Nini? Usiniambie ni kuhusu tambiko. Ndio, ni kuhusu tambiko. Kuwinda siku ya kupatwa kwa jua ni kitu adimu. Alafu ndo tumeanza kunogewa hivi. Lakini usipohudhuria tambiko, mbingu itakasirika na mzimu wa kike uitwao Gwinyeo utakutokea. Na wakiwa wanazungumza, muda huo huo tukio la kupatwa kwa jua linatokea. Watu wa zamani walikuwa ni waoga sana, yani kuona kupatwa kwa jua tu wanaogopa kweli kweli. Nini tena hiki? Wanaturoga au? Lakini mfalme anasema mimi siamini uchawi au mambo yasiokuwa na ushahidi, mambo ya mizimu katika zama za elimu. Kwa hiyo mfalme anakataa kabisa kwamba mambo ya uchawi hakuna bana, sijui Gwinyeo sijui nini, hamna kitu kama hicho. Lakini upande wa pili binti bado amezimia. Sasa baada ya muda kupita kama hivi, anaanza kuamka. Anasema mbona nasikia harufu za ajabu ajabu. Na anapofungua macho hivi, anaona sasa kinachoendelea. Sehemu aliyopo ndio anashtuka sasa. Hey, hebu subiri kwanza. Mbona hivi? Niko wapi? Mbona nipo kwenye neti? Nani kaniweka hapa? Anaanza kuita, msaada, mtu yote nisaidie. Yaani haelewi, yupo msituni ndani ndani, akiita msaada anasikia mwangwi. Sasa anaamua kutoa simu ili aombe msaada. Kwanza anazima ile flight mode inayotumika ukiwa kwenye ndege. Anashangaa mbona mna mtandao? Hey, nimeangukia wapi huku? Anajaribu kusogeza mkono juu kutafuta mtandao, lakini wapi? Hey, hamna network. Anakumbuka kilichotokea, alikuwa kwenye ndege, alikuwa msalani. Anasema lakini mbona nilikuwa msalani kwenye ndege? Sasa nini kimenitokea? Jamani, nini kinaendelea? Sasa huku mfalme akiwa amekaa, ghafla anashtuka, anamuona mbwa mwitu, yani fox. Na anatoa oda kwamba akamatwe. Anapanda kwenye farasi wa kwanza, anamuwahi huyu mbwa mwitu. Sasa bodyguard wake anamuita, maana ameondoka bila ulinzi. Huyu ni mfalme, kwa hiyo hii inakuwa ni hatari. Haya, upande wa pili binti bado anahangaika na mtandao. Network haisomi. Ah, mbona 5G haikamati? Au network hamna kwa sababu niko milimani. Sasa hii inampa maswali mengi sana kwamba niko wapi? Niko nchi gani? Lakini ghafla mshale unapita. Aise, kwanza akashtuka. Mshale?
Anapojaribu kugeuka nyuma, unapita mshale mwingine. Anayelengwa ni ule fox, yani ule mbwa mwitu. Mbwa mwitu sasa kamba ya mtego inakatwa na Yeon anakwenda chini. Analalamika tu, jamani mgongo wangu jamani. Anajitoa kwenye ule mtego. Anasema jamani, hivi hamjui kama kuna mtu hapa? Lakini anakoswa na mshale mwingine. Akaona he, hawa watu vipi tena? Mungu wangu, hawa ni vichaa nini? Nyewe wapuuzi, hamjui mnalenga mtu huku nye. Kuna mtu kumsilenge mishale. Mbwa mwitu ameshaondoka huko kushoto. Lakini anashangaa kuna mtu anakuja na farasi. Na kama unavyojua miaka yetu ya leo hii farasi ukimuona ni kitu cha ajabu, yani ni adimu sana. Tulishazoea magari. Sasa mfalme anasogea karibu, binti akaona he, huu ndo msaada huu. We ni nani? Sasa binti anashangaa, he, Mkorea. Mfalme kamwangalia juu mpaka chini, anajiuliza hiki ni kiumbe gani? Sasa anachomoa mshale. Subiri, subiri. Mbwa mwitu wako ameenda kule. Usiachie, usiachie. Binti anaanza kukimbia. Ameshaona huyu jamaa mbona anataka kuniua. Sasa mfalme anaanza kumkimbiza na farasi. Msako unaanza. Sasa sijui kama aone huyu ni mtu au binadamu wa kawaida. Lakini binti amejiachia mbio za kutosha yani. Binti anajiuliza mbona ananikimbiza tena huyu naye? Mfalme anakuja tu. Usinifuate bana, usinifuate. Hey, aisee, hiki ni kituko. Binti kakimbia mpaka anaizidi mbio farasi yani. Sasa kwa bahati mbaya mbio za sakafuni huishia ukingoni. Anafika ukingoni kuna poromoko. Atafanyeje? Ataruka, maana kote ni pori. Na anapoangalia juu, kupatwa kwa jua kunaelekea kuisha. Yani mwezi umeanza kuliacha jua. Kwa hiyo mwanga unarudi, lakini nyuma yake yuko mfalme. Binti akaona hapa ni kujitetea tu. Kwanza anaingia kwenye mkoba wake anatafuta silaha kujitetea. Waga anabeba shoti fulani hivi, shoti ya kujilinda mtaani. Binti anamuuliza mfalme, hii ni Korea si ndio? Alafu nawe umenilenga na mishale si ndio? Wewe ni nani? Sasa mfalme anamwangalia, anasema amevaa nguo za ajabu, alafu pia nywele zake za ajabu. Na mkononi ameshika nini? Kisu. Yeoni naye anamwangalia, anasema huyu ameongea Kikorea ndio, lakini haya mavazi, farasi, atakuwa ni mwigizaji huyu. Sasa anafanya nini porini huku? Wewe mzee, inatakiwa ujitambulishe kwanza wewe ni nani kama unataka kujua mimi ni nani. Alafu nilikuwa nakwambia mbwa mwitu ameenda huko, ulikuwa unisikia au? Nilikusikia. Nini? Sasa kwa nini uko unaendelea kunilenga? Wewe umechanganyikiwa au? Sasa mfalme anachomoa tena mshale mwingine. Subiri kwanza, subiri, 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 subiri. Wewe ni nani? Umeona hii? Hii ina umeme wa voltage 10,000. Nikikupiga shoti unakufa wewe. Sasa binti anaanza kumtishia mfalme na shoti, lakini mfalme anapoona hii shoti anasema umeme. Alafu anakumbuka yale maneno kwamba mfalme asipohudhuria tambiko mbingu itakasirika na itamtuma mzimu wa kike Gwinyeo kuja kumwadhibu mfalme. Ina maana huyu ndo Gwinyeo. Sasa mfalme anamuuliza, wewe ni mtu au ni mzimu? Binti anashangaa, au wewe ni Gumio? Gumio ni mbwa mwitu mwenye mikia 9. Mimi ni mtu tu wa kawaida. Wewe ni shetani. Unataka nani akuite mtu wa kawaida? Mfalme anavuta mshale. Binti anasema, hii we chizi, umechanganyikiwa. Sasa hana pa kukimbilia, kila sehemu ni korongo. Binti anasema okay, mimi sio mtu wa kawaida. Mimi hapa ni chef wa hoteli kubwa sana ya Michelle. Shefu? Mfalme anasema kuanzia nguo zako, unavyoongea na inavyoonekana unielewi ninachokizungumza, wewe lazima ni Gwinyeo. Anamcheki, anasema wewe ni mzimu ombaomba. Binti anawaza huyu ana shida gani huyu? Maana hizi ni dharau sasa. Umesemaje? Hey, unahisi mimi ni ombaomba au kwa sababu nimetoa msituni huku nguo zangu zimechafuka? Wewe unajionaje wewe? Unajiona uko sawa? Nini? Wewe unathubutu kuniita mimi wewe? Sasa unataka nikuitaje? Nikuite mimi au? Mfalme anamchora, hana adabu huyu. Ah, wewe ni mwigizaji? Mnaigiza movie ya kizamani eh? Ina maana ni sehemu ya kuigizia? Mnaigiza movie gani? Yote unayoyasema hakuna hata kitu kimoja ninachokielewa. Mfalme anavuta tena mshale. Wewe umechanganyikiwa, hautaki kumlenga mtu na hivyo vitu bana. Mfalme anamlenga tu. Nilenge uone. Mfalme akaachia kitu lakini kapiga kwenye begi na begi likaenda kuangukia pembeni. Binti anashangaa, begi langu, ina maana huyu mpuzi kanilenga kweli? Lakini mfalme anasema mkono wangu umekukosa bahati mbaya. Sasa binti ana maindi, anainuka kwa hasira, anasema wewe mpuzi, shuka kwenye farasi. Shuka. Mfalme anamuona tu. Unajua mimi nimejifunza taekwondo, yani leo nakuua leo. Mfalme anamuona tu, bado anaamini huyu ni shetani, anasema njoo Gwinyeo. Sasa binti anaanza kumtishia. Mambo ya hey, hai, hayo, hai, hoye, hayo huyo. Ui, hoye. Huyu. Haya bana. Sasa mfalme anajaribu kuchukua mshale, lakini kumbe mishale imeisha. Ndio anashtuka sasa mishale hamna. Binti anapogundua, hey, anacheka. Umeishiwa mishale eh? Sasa wewe mpuuzi na kuripoti polisi.
Na nitahakikisha wanakufunga kwa kutaka kuniua. Sawa, kama ulikuwa hujui, mke wa mpwa wa mjomba wa mume wa binamu yangu ni mwanasheria. Mfalme anautupa upinde chini na anamshukia. Yeoni anadhani ni Kolea ya leo, ajui huyu ndo mfalme mwenyewe. Sasa mfalme anamuuliza, mkwe wa mpwa wa mjomba wa mume wa binamu yako, huyo ni ndugu yako kweli huyo? Alafu anachomoa upanga. Yeoni sasa, Mungu wangu, kumbe ulikuwa una upanga eh? Sijui ndugu yako anafanya kazi kitengo gani, lakini na yeye pia lazima nitamkata kichwa. Sasa Yeoni anafanyeje hapa? Anarudi nyuma, usinisogelee, usinisogelee. Akaona hapa dawa ni kumpiga shoti. Sasa anapiga shoti upanga, na huu upanga sio chuma wote, mshikio waga upitishi umeme. Kwa hiyo hii njia haifanyi kazi. Anafungua macho hivi anacheki. Mfalme anamwangalia tu. Naona mbona sasa mambo ni mabaya, michongo inafeli mwaisa. Na mfalme anakapansha huko. Kanaenda kwenye korongo chini huko. Atakayekaokota atajipiga shoti huyo. Sasa binti analia, bunduki yangu. Kwa hiyo hiyo ndo silaha Gwinyeo. Wewe una matatizo gani wewe? Silaha yako haina nguvu. Mfalme anataka kumchinja sasa. Hii ni ndoto. Hii ni ndoto, natakiwa niamke. Hii ni ndoto. Ujasiri wako wote ule umeenda wapi? Yesu, Allah, Buddha, alama ya msalaba, haleluya, amen. Sasa nakupeleka ulikotoka huko mbinguni. Sasa mfalme anainua upanga, binti anasali tu, Amitabha Buddha, asalamu alaykum, haleluya. Lakini kuna mtu anavuta mshale hapa na mfalme anamsikia, lakini kitu kinaachiwa na kinampiga mfalme kifuani. Ha. Sasa hapa inakuwaje? Binti anafumbua macho, mfalme anamwambia waasi hao. Alafu anamwangukia, anambeba kwenye korongo. Oh shit. Haya bana, hii hapa ilikuwa ni episode ya kwanza, sehemu ya kwanza ya Bon Petit Your Majesty. Kwa leo tunaishia hapa. Tutaendelea na episode ya pili katika video ijayo. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.